Mungu anakufungua kwa sekunde, halafu unajiuliza nilikuwaga wapi? Ukiona kuna mtu anakupinga vita, hana kitu ulichonacho. Kwa hiyo sasa, kama hana, lazima tu akusumbue ili uachie, maana roho ya kichawi ni wote tukose. Sasa shetani ameshindwa, maana hatutakosa wote, atakosa yeye. Kuna mtu uko hapa huelewi kama utainuka, lakini nazungumza kwenye madhabahu inayobeba maisha ya watu, ya kwamba wewe uliye chini jiandae kupanda kwa jina la Yesu Kristo. Zile shuhuda za zamani usidhani hazifai leo, zinafaa kukupeleka mbele. Acha uvivu wa kutokushuhudia Mungu alichokutendea. Acha uvivu wa kunyamaza. Daudi anasema nitashuhudia matendo yako makuu katikati ya mataifa. Tena saa unatakiwa kuongea, ongea mbele ya watu ambao hawajaokoka. Nenda waambie mwenzenu, mkiniona mimi naitwa Neema Christopher, nilikuwa mtu ambaye sifai, nilikuwa sina hela yoyote, lakini saa hizi mwanamke yule alikuwa kisimani, alinyanyuka na ule ule ushuhuda wake, akasema jamani, sikieni, njooni muone jamaa ameniambia mambo yangu yote. Alafu hayo mambo yenyewe hajasema, maana alikuwa aibu, aliwaambia tu njooni, ameniambia mambo yangu yote. Watu kijiji kizima, ehe, ehe, wote wanafunzi wa Yesu wanarudi, wanamkuta Yesu amezungukwa na umati. Wakasema hiyo jamaa vipi, imekuwaje? Wamekuletea chakula? Akasema mimi nina chakula kwa ajili ya watu. Chakula mimi nilicho nacho nikitoa, watu wakila hawatasikia njaa tena. Yesu anawachanganya wanafunzi wake, wewe chakula gani umepewa? Anasema msihangaike habari ya chakula, mimi mwenyewe ni mkate. Walienda kuhanja, lakini wanarudi wanaambiwa mimi ni mkate. Si ungetuambia tungetafuna mapema mapema. Lazima ujue kushuhudia. Shuhudia Mungu amekutendea nini. Ule ule kulala na kushinda mapepo usiku, inuka na huo ushuhuda. Biblia inasema aliye mwaminifu kwa kidogo, hata kwa kikubwa.